Leo nina povu. Rais wa Wambea Soudy Brown, leo nina povu, na povu hili nalielekeza kwa mashabiki wa Bongo Flava popote walipo duniani. Yani nyie ni kusikiliza mziki tu, kutoa hela haitakiwi kuwa hivyo jamani. Nasema hivyo kwa sababu ni hivi karibuni tu tulisikia hukumu ambayo imetoka mahakamani ya Harmonize akitakiwa kuilipa benki shilingi milioni 110. Siku kadhaa hapa zimepita, watu kimya, lakini sisi Wambea tulitegemea mashabiki wa muziki wa kizazi kipya kwa wingi wao walivyo wengi duniani ni millions of millions of millions, si ndio? Wangejiorganize wenyewe na kulipa hilo deni. Na hiyo sio kwamba Harmonize ana, no, tunaamini anayo, ambayo anatengeneza hela nyingi tu kupitia streaming platforms, umeona, kupitia muziki wake, kupitia performance ambazo anazozifanya, kupitia endorsement, na hata juzi hapa kwenye show ya club ambayo ameperform, tunaambiwa amelipwa kiasi kirefu cha pesa kuliko hata lile deni ambalo anadaiwa. Sasa kwenye vitu kama hivi vidogo vidogo, milioni 110, mashabiki mkijiorganize unakuta kabisa yani ni ndani ya dakika moja, I mean ndani ya lisali moja kila mtu atapata taarifa na hiyo pesa ina uwezekano wa kupatikana, yani ile sha imeshapatikana. Yani ifike time tuwatwishe wasanii hii mizigo midogo midogo kama hii. Yani kwa nini yani abebe hilo deni lote hilo? Tuwatwishe mizigo kama hii, na sio kumtwisha tu Harmonize, tuwatwishe wote. How many people wanamfollow Harmonize kwenye mitandao yake ya kijamii? Tuseme zaidi ya watu milioni 20 kwenye mitandao yote, TikTok, Facebook, Instagram, hata wale ambao wamesubscribe kwenye channel zake za YouTube na kwenye music streaming platform zote. Imagine tuwachukue milioni 10 tu kati yao wao milioni zaidi ya 20, si ndio? Hao milioni 10 wakijiorganize, kila mmoja akitoa shilingi 10 ya Kitanzania, shilingi 10 ya Kitanzania, kila mmoja akitoa katika milioni 10 inapatikana milioni 100. Hiyo haishindikani, haishindikani fans kulipa kitu kama hicho. Milioni 110 ni hela ndogo sana. Fans wa Bongo Flava, nazungumza na nyinyi popote mlipo duniani, do it now, la sivyo nitaendelea kuwapiga miba miba tu miba tu. Ya, chukua hiyo. Naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea. Nawapa masaa 24 muwe mmeshajiorganize na mkafanya kitu kama hicho. Tumtwishe huu mzigo mdogo Harmonize, na inapotokea pia kwa wasanii wengine to react. Wangekuwa fans wa muziki wa reggae we chap chap, wangekuwa watu wa jazz chap chap, yani hiyo afro beats nini, yani chap chap wangefanya kitu. So why not us? Why not you and me? Nataka nione likibubu likubwa hivi la Konde Boy, watu wadumbukiza umo shilingi 10 10 tu, chap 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 chap, miba tu miba tu.